Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupa uhai, tumekuwa watu wenye afya mpaka leo. Ni tunu pekee ambayo inapaswa tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tumekuwa miongoni mwa wachache ambao tumebahatika kuendelea kuwepo, kwani tuna wengi ambao wametutoka hapo nyuma kutokana na changamoto mbalimbali, ikiwemo changamoto ya homa kali ambayo inasababishwa na virusi vya corona. Lakini pili, tunapenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuitikia wito, kwa sababu hii ni alam tosha na ni alama tosha ya kuonyesha kwamba namna gani vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika kuelekea maendeleo na mapinduzi ya taifa letu. Sisi kama vijana wa Chadema, namaanisha Chadema Student Organization, University of Dar es Salaam, CHASO, UDSM, tumeona kuna haja kubwa kuongea na Watanzania, kwani tuko chuo tunasoma na tunasomeshwa kwa kodi za wananchi ambao wengi wao pia ni watu ambao wenye kipato cha chini. Hivyo ndugu waandishi wa habari, awali ya yote niseme kwamba wote tunafahamu kwamba hali ambayo inaendelea katika taifa letu, hususani mpaka sasa hivi tunafahamu kuwa mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa, Mheshimiwa Freeman Mbowe, mpaka sasa yupo hospitali anaendelea na matibabu mara baada ya kufanyiwa vitendo vya ajabu na vya kikatili ambavyo vinapaswa kupingwa na kila mtu mwenye akili, akiwa mkoani Dodoma wakati anaendelea na shughuli zake za kikazi usiku wa kuamkia tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2020. Ni dhahiri kuwa kushambuliwa kwa mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mwendelezo wa matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakitokea katika taifa letu, ambapo matukio haya kimsingi yanaonyesha kabisa na uwepo na uondokaji wa amani ya nchi yetu, ambayo amani hii ndiyo tunu ya taifa la Tanzania. Sisi kama wanachadema kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunalaani vikali na kukemea vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikitokea katika taifa letu toka kipindi cha hapo nyuma mpaka hivi leo. Lakini pia tunapenda kutoa taarifa, tunapenda kuviomba vyombo vya usalama vya nchi viweze kufanya tafiti kubwa, viweze kuwa makini katika kuhakikisha kwamba vinafanya uchunguzi wa kutosha katika masuala mbalimbali ambayo yanahusu picha na taswira ya tatizo na tukio ambalo limemkuta Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Lakini pia sisi kama wanachadema kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunatoa rai kwa Watanzania wote, taifa zima, waweze kufahamu kabisa kuwa na bila kujali itikadi zao, bila kujali chochote, waweze kukemea vikali, tukafahamu kwamba kila Mtanzania anajua yanayoendelea katika nchi. Kwa hiyo tunatoa rai kama wasomi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba kila Mtanzania popote alipo aweze kulaani vikali vitendo vya design hii. Kushambuliwa kwa Mheshimiwa Mwenyekiti ni alama tosha ya kutokuwepo kwa amani. Sasa nchi yetu, amani ni tunu kubwa ambayo inabidi tuendelee kuilinda. Tunaomba mamlaka husika na tunaisisitiza mamlaka husika ya ulinzi na usalama iweze kuwekeza nguvu kubwa katika kujua namna gani changamoto na matatizo kama haya yanaondoka katika nchi yetu yenye amani. Sisi kama vijana tunaahidi kumlinda mwenyekiti, tunaahidi kulinda chama chetu, tunaahidi pia kulinda itikadi ya chama chetu, kwani vijana tunaamini ndio nguvu ya taifa hili. Kwa hiyo hatuwezi kuona mabaya, maovu, unyimwaji wa haki unaendelea katika taifa letu kama vijana tukiwa tumekaa kimya. Lakini pia aidha, CHASO Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunajua kusema kadhaa katika picha ambayo tunaiona iko mbele yetu, tukio kubwa kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba panapo majaliwa. Ndugu waandishi wa habari, katika kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, sisi kama vijana kutoka Chuo Kikuu tunapenda kuwasisitiza na kuwahimiza Watanzania katika kushiriki kikamilifu katika mchakato mzima wa uchaguzi, uchaguzi ambao unakwenda kutoa taswira ya moja kwa moja, taswira na tathmini ya namna gani ambavyo Tanzania kama nchi na Watanzania waliomo ndani ya nchi ya Tanzania tunakwenda kuishi kwa miaka 5 hapo mbeleni. CHASO Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Pia tunatoa wito kwa vijana wote taifa zima ambao wako vyuoni na ambao wako mtaani. Vijana wote kwa taifa zima tunapenda kutoa wito kuweza kushiriki ipasavyo, kwa sababu vijana ndiyo nguvu, kama ambavyo nimekwisha sema hapo awali, vijana ndiyo nguvu ambayo tunategemewa sana katika kupambania demokrasia, haki ya nchi yetu. Lazima kila kijana popote alipo Tanzania nzima aweze kufahamu kwamba jukumu la kuilinda amani, jukumu ya kulinda haki, jukumu la kulinda demokrasia ya nchi hii lipo mikononi mwake. Hivyo basi, tunapenda kuwaambia vijana kwamba wakati ni sasa. Lazima vijana tuweze kujitoa, vijana tuweze kuwa katika mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunasimama kidete kuhakikisha demokrasia yetu haiponywi, haipokori na mtu yeyote yule. Waheshimiwa waandishi wa habari, tunapenda kuzungumza sisi kama vijana kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam moja kwa moja dhidi ya Tume ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi imekuwa ina tamaduni ambayo inaonyesha inanyang'anya haki, inapora haki kwa wanafunzi wa vyuo na wanafunzi wa sekondari ambao wamekwisha fikia sifa ya kupiga kura. Sasa ni vipi haki hii inanyimwa kwa watu hao? Kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeweka mchakato mzima wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga picha, amini la mpiga kura katika muda ambao wanafunzi tunakuwa tuko vyuoni, muda ambao mfano dhahiri ni kuwa sisi kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa na Dar es Salaam kwa ujumla tulijiandikisha mnamo mwezi wa pili mpaka wa tatu, fesi ya kwanza na ya pili. Sasa ukizingatia muda ule ni muda ambao tulikuwa tuko katika masomo, na ukichukua kitakwimu mfano dhahiri kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kina wanafunzi wasiopungua 27,000 ambao wanafunzi hao wanatoka katika mikoa mbalimbali nchini. Sasa kama mwanafunzi amekuja chuo alafu amejiandikisha katika mkoa wa Dar es Salaam kama mpiga kura mkoa wa Dar es Salaam, alafu pia ratiba ya uchaguzi ambayo pia ni jambo ambalo linaratibiwa na serikali kupitia Tume ya Uchaguzi. Uchaguzi unafanyika mwezi wa 10, kipindi ambacho vyuo vinakuwa vimeshafungwa. Wanafunzi ambao wanakuwa wamejiandikisha katika mkoa wa Dar es Salaam kupiga kura au katika vyuo vyovyote vile ambavyo vipo katika kila mkoa na katika kila mkoa na katika maeneo mbalimbali ya nchi. Mfano, mtu aliyoko Sauti alijiandikisha akiwa yuko Mwanza, lakini mtu huyo ni mkazi labda wa Manyara au wa Singida. Inapofika mwezi wa 10 atarudi katika mkoa wake, kwa maana likizo anarudi nyumbani. Na huyo mtu tayari automatically anakuwa ameshapoteza sifa ya kuweza kuwa mpiga kura halali ili kuweza kuchagua viongozi ambao wanawahitaji. Sasa sisi kama wanafunzi na vijana wa Chadema kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunapenda kuishauri na kutoa maelekezo pia kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuweza kuangalia haki ambayo wanatupora sisi wanafunzi ya kutoshiriki katika mchakato wa kupiga kura kuwachagua viongozi ambao tunawahitaji. Ni haki ya muhimu, ni haki ya msingi na ni haki ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuwa nayo. Sasa tunapenda kutoa rai kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuona ni namna gani wanaweza wakajua, wakaandaa mchakato, wakaandaa mfumo au wakafix ratiba zao ili mwanafunzi ambaye ametoka chuoni, mwanafunzi ambaye ametoka shuleni mwenye sifa zote za kupiga kura aweze kushiriki kikamilifu zoezi la kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemhitaji. Kwa maana ya kwamba ina uwezo wa kuandaa mfumo kwa namna ambao wanaweza wao kuhakikisha kwamba sisi wanafunzi mwezi wa 10 tunaporudi majumbani kwetu tuweze kupata haki yetu ya kupiga kura. Na ni dhahiri kuwa inajionyesha kabisa kwamba wanatuogopa wanafunzi. Sasa lazima tujiulize, kwa nini wanatuogopa wanafunzi? Sasa lazima waweke sawa mipaka yao, waweke sawa ratiba zao, waweke sawa mfumo ambao wanaotumia katika kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Hatuna mengi sana ya kuzungumza. Mwisho, Chaso, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukiwa kama wanafunzi ambao tunaamini katika haki, demokrasia na usawa, tunaamini kwamba katika taifa kuna mengi ambayo yanakuwa yanatokea na yanaendelea kutokea, ambao mengi yao pia yapo kinyume na taratibu ambazo zipo. Tunapenda kutoa rai kwa Watanzania wote kusimama kidete katika kuhakikisha kuwa haki inaweza kupatikana. Kumekuwa na maswali mengi ambayo Watanzania wengi wanajiuliza kuhusiana na haki namna gani inakwenda kupatikana Katika chaguzi unaokuja. Tunatoa alert kama ambavyo imekwisha elezwa na katibu mkuu wa chama taifa kunako swala zima la tume huru ya uchaguzi kwamba tunakwenda kushiriki vizuri na vyema kama chama, na chama kimejipanga kwenye kila engo, kila kona, kinakwenda kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mwisho kabisa napenda kuongea na vijana kwa sababu sisi ni vijana ambao pia tupo katika taasisi za elimu. Tunatoa wito kwa vijana ambao pia tupo katika taasisi za elimu na kwa vijana ambao wako mtaani tayari kuweza kutumia fursa hii ya uchaguzi kuingia moja kwa moja katika mfumo wa uchaguzi, kuingia katika kwenye vinyang'anyiro mbalimbali, kuweza kuchukua nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia ubunge, udiwani na kwa wenye uwezo mpaka urais, kutokana na sifa husika za nafasi. Kwa sababu sisi vijana ndio nguvu pekee ya mabadiliko na muda wetu ni sasa. Tunapenda sana kuwasisitiza vijana kujitoa na kujitoa muhanga katika uchaguzi huu mkuu wa 2020 ili tuweze kulifikisha taifa letu pahala ambapo ni sahihi. Ndugu waandishi wa habari, kufikia hapo tunasema asanteni sana. Kama kuna mwenye swali pia tuna uwezo wa kujibu.
Asante sana. Swali la kwanza kabisa kwa majina naitwa Mtele Benjamin, makamu mwenyekiti wa Chaso Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Swali la kwanza, ndugu mwandishi wa habari, lilikuwa linazungumza kuhusiana na kushambuliwa kwa Mheshimiwa Mbowe pamoja na taarifa za jeshi la polisi pamoja na taarifa nyingine kutoka kwa viongozi wa kiserikali ambao wanasema Mheshimiwa Mbowe aliteleza na mambo mengine kama hayo. Ndugu waandishi wa habari, tunafahamu kwamba matukio ya kushambuliwa kwa viongozi wa upinzani hapa nchini hayajaanza kwa mwenyekiti. Maigizo ambayo yanafanyika kwa kujua ama kwa kutokujua na mamlaka husika katika kujaribu kufifisha uzito wa kushambuliwa kwa Mheshimiwa Mbowe na kukiukwa kwa haki, sheria, kanuni na taratibu za taifa hili hayajaanza leo. Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba Mheshimiwa mwenyekiti aliteleza wanatakiwa kupingwa na kila mwenye akili timamu, kwa kuwa dosari ilikwisha anzo mapema tokea siku ambayo mwenyekiti alishambuliwa. Tulimsikia spika wa bunge akizungumza maneno yasiyofaa, tuliwasikia wabunge kadhaa wakizungumza maneno yasiyofaa dhidi ya mwenyekiti, na siku za karibuni tumelisikia jeshi la polisi likizungumza maneno yale yale ambayo yamezungumzwa na baadhi ya wabunge. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, ni jukumu letu sisi sote kama binadamu kujali utu na heshima ya kutetea haki na demokrasia katika taifa hili. Swali la pili linazungumzia kuhusiana na changamoto za kutokutangazwa na kutokuwepo kwa tume huru ya uchaguzi ambayo imekuwa ni desturi katika taifa hili, hususan katika kipindi cha chaguzi za marudio. Labda niseme tu, sisi kama Chaso tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeanza kwa kushauri. Tunaamini katika kutoa ushauri. Tumeanza kwa kushauri kwa nia njema na mapenzi mema kwa taifa hili kwamba ili kuendelea kutunza amani, heshima ya taifa letu ambayo tumetengeneza kwa kipindi kirefu, kuna ulazima wa mamlaka husika kuhakikisha upatikanaji wa tume huru. Na kama tume huru ya uchaguzi isipopatikana, haina maana kwamba hatutoshiriki uchaguzi kama ambavyo katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika amekuwa akisema kila kukicha. Sisi kama vijana tutaungana na katibu mkuu, tutaungana na chama kwa nchi nzima kukataa, kukemea kwa vitendo viashiria vyovyote ambavyo vitaonekana ni vya uminywaji wa haki na demokrasia katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2020.
Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ni watumie ninyi kutuma salamu kwa Watanzania wote kwamba Chaso Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kipindi kirefu tumekuwa kimya, na Chaso vile vile vyuo vikuu wamekuwa kimya kwa kipindi kirefu, ila kwa sasa hatuna sababu ya kukaa kimya, ni lazima tutetee mustakabali wa taifa letu. Nashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.